Ndugu zangu, ni mimi Dr. Maganga. Nimekuja na somo hili la dawa hii ya mti wenye maajabu makubwa sana. Ni mti mdogo lakini una maajabu makubwa sana. Huu mti elimu yake nilipata kwa wazee wangu na walimu wangu pia wa kichwani, waliniotesha na kuniambia kazi na nguvu ya dawa hii inapokwenda kufanya. Sawa, hii dawa unaweza ukaitumia kwenye mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara. Sawa, unaweza ukaitumia kwenye kinga ya mwili, kinga ya nyumba, hata kwenye biashara inakwenda tu. Sawa, hii dawa nilipofundishwa nikaambiwa kama ni mwanaume anamtaka mwanamke wake, sawa, inatakiwa anapokwenda kuitengeneza hii dawa, kwa sababu anatakiwa aichome kama anamvuta, anatakiwa avae kanga, ajifunge kanga, kisha aende akaitengeneze hii dawa. Lakini kama ni mwanamke anamtaka mwanaume, basi anatakiwa avae suruali ya kiume, sawa, wakati anakwenda kumvuta mwanaume wake, sawa, atakuja na atakuja kutulia kabisa kabisa. Lakini pia ina maajabu vile vile hii dawa unaweza ukaitumia kama unataka kujua mpenzi wako, mme wako, mke wako anachepuka, inaweza kukuonesha kabisa. Unachotakiwa kukifanya, unachukua hii dawa kidogo, unaitia kwenye maji, unachukua na unga wa mtama mweupe unachanganya, unanawa kichwani, unalala usiku. Utagundua mabaya mengi anayokufanyia mume wako au mabaya mengi anayokufanyia mke wako, hata baadhi ya siri zingine utakwenda kuzijua. Lakini pia unahitaji kumuona mbaya wako, mchawi wako anayokufanyia mabaya, anayokushikia mabaya, kukuferisha. Sawa, utachukua hii dawa, utachukua na mtama mwekundu, mtama mwekundu na ulezi, utatumbukiza mule, kisha utanawa tena kichwa chako vizuri, nawa kichwa tu na uso, maliza, nenda kalale. Utakwenda kumuona mbaya wako anayekufanyiaga mabaya zaidi. Lakini unahitaji kinga ya mji. Utakwenda kuitumia hii dawa kwa niaba ya kuchimbia pembe zote zako nne. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna mchawi yoyote, hakuna mbaya yoyote atakayeweza tena kuingia katika mji wako. Lakini kinga ya mwili utajichinjia katika mwili wako, unaweza ukanywa, lakini pia inakuwa ni kinga nzuri ya kuweza kukukinga katika maradhi yote ya kijini na kichawi. Pia inatoa maradhi ya kichawi. Kama umetendewa mabaya, umetupiwa majini, umetupiwa uchawi, umeruka mabaya, umekanyaga vitu vibaya, dawa hii ina uwezo wa kukusaidia na kukuendelea kukuondoshea maradhi kabisa hayo yanayokusumbua. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa sawa. Kwa hiyo maajabu makubwa ya hii dawa ndio hayo. Unahitaji kugundua mabaya ya mume wako, mabaya ya mke wako. Wewe na watu hii dawa itakwenda kukuonesha. Lakini unahitaji kumfunga na kumvuta kabisa kupitia hii dawa. Vaa kanga mwanaume, mwanamke vaa suruali, chukua dawa hii, nenda kakae kwenye moto, omba maombi yako, mwite, mwite, atakuja na atakuja kutulia na atakuwa na mapenzi mazuri na atakuwa na mapenzi moto. Unahitaji kuitumia katika biashara, unahitaji kuitumia katika biashara, sawa. Utachukua kama biashara yako kuna vitu vibaya, mtu labda amekutupia, amekuwekea matego mabaya, basi utaichukua hii dawa, utaichanganya kwenye maji, utamwaga mwaga katika eneo lako la biashara, utasafisha ndani mwako kwenye biashara yako, utaichukua kidogo, utaichoma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, waite wateja, watakuja. Hii ndiyo dawa, na nguvu ya dawa hii ni kubwa, inatibu maradhi aina mbalimbali. Hayo nimekuelezea. Ina uwezo mkubwa wa kuifanya hii kazi na ikaenda kukaa sawa kabisa. Hii dawa ni kiboko, ni kubwa, ni ndogo kwa mtikake kuikaona, kwa sababu elimu ya dawa watu wana elimu nyingi sana, lakini mimi elimu yangu nimeitoa leo ni hiyo. Dawa hii inatibu maradhi mengi na inasaidia mambo mengi sana. Kwenye uzazi inaingia. Ni mimi Dr. Maganga, napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto.